Bana Alikiba aliimba mapenzi yanarun dunia miaka ya kipindi kile kidogo, nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana na ilikuwa na ujumbe mzito kwamba mapenzi yanaweza kuendesha dunia. Hii nyimbo nimekumbuka baada ya kutazama filamu moja inaitwa The Crow, filamu ambayo imetoka mwaka huu 2024 tarehe 21 mwezi Agosti, mwezi wa 8. Kama ilivyo kawaida, A Digital tunakusogezea movie hii, tunakuchambulia na kuletea kampuni ambayo imeweza kuandaa movie hii na kuisambaza pamoja na baadhi ya waigizaji ambao ni maarufu waliigiza movie hii, lakini pia kitu ambacho kilikuwa ni kizuri kwenye movie, lakini pia kitu ambacho hakikuwa kizuri ama sikukifurahia kwenye movie hii. Kwa kuanza kabisa, hii filamu ambayo sasa ndo imetoka mwaka huu 2024 ambayo inafahamika kama The Crow ni filamu ambayo imeandaliwa na kampuni ya Lionsgate Film ikishirikiana na Film Nation Entertainment. Hii ni filamu ambayo imeongozwa na director anaitwa Rupert Sanders. Hii ni filamu ambayo imeongozwa na director anaitwa Rupert Sanders. Kwa ufupi, hii ni filamu ambayo imetolewa ama ikiwa ni filamu ya pili, lakini ikiwa inafuata story moja inaitwa story inahusu Crow au inahusu The Crow, ni kitabu ambacho kiliandaliwa miaka ya zamani. Hii ni filamu ambayo ilishatoka huko kabla, lakini hii kampuni ya Lionsgate ikaamua kuirudia tena kwa upya mwaka huu 2024. Filamu hii imechezwa na baadhi ya characters maarufu. Kuna mmoja hapa anaitwa Bill Skarsgård ambaye kama mnamfahamu alicheza movie kama It, lakini pia kuna mdada anaitwa FKA Twigs ambaye alicheza kama Shelly na Bill Skarsgård alicheza kama Eric. Story kwa ufupi ndani ya hii filamu ni kwamba inahusu mahusiano ya watu wawili ambao ni Eric pamoja na Shelly. Walikutana kwenye mazingira kidogo magumu, walikuwa wako sober, kila mtu alikuwa na matumizi ya madawa ya kulevya na nini, wakawa wako sober. Kwa hiyo sasa walikutana kule, baada ya kukutana wakapendana, kupendana wakaanzisha mahusiano, wakawa wanaishi vizuri kabisa kwa amani. Lakini Shelly ni binti ambaye alikuwa na kipaji cha kuimba. Sasa villain wa hii movie anayejulikana kama Vincent Rogue ni mtu ambaye aliingia makubaliano na shetani au tunasema na evil spirits. Yeye alikuwa na jukumu la kwamba ili aishi muda mrefu anatakiwa kuwa anaua binadamu ambao hawana hatia, roho zao zinachukuliwa na shetani ili yeye anafanya kama sadaka ya kuendelea kuishi. Kwa hiyo sasa katika watu ambao walikuwa kwenye target ya huyu villain wa hii filamu ni pamoja na Shelly ambaye ndo alikuwa na mahusiano na Eric. Kwa hiyo sasa baada ya kwamba walikuwa kule soba wamekutana Eric pamoja na Shelly, huyu villain ambaye ndo Vincent alikuwa anamtafuta Shelly kwa ajili ya kuweza kumuua kama sadaka kwa ajili ya yeye kuendelea kuishi muda mrefu. Kwa hiyo sasa kufika kule ile nyumba ambayo tunaita sober house kwa ajili ya kumuua Shelly, Eric na Shelly wakafanikiwa kutoroka wakaenda kuishi maisha yao wakiwa na amani. Lakini kumbuka villain alikuwa anaendelea kuwatafuta kwa ajili ya kuweza kumwangamiza Shelly. Sasa siku moja usiku aliweza kuwakamata na akawaua wote. Alimuua Shelly pamoja na Eric. Japo Eric hakuwa kwenye target yake kwa ajili ya kumuua, lakini kwa siku hiyo kwa sababu aliwakuta wote, aliweza kuwaua. Sasa wanasema kwamba ndani ya hii filamu wanasema kwamba spirit, mtu anapouawa bila yeye mwenyewe kwamba siku zake hazijafika za kufa, kuna sehemu ambako roho inakwenda kabla ya kufika inapotakiwa kwenda, kama labda ni jehanamu, labda motoni ama ni mbinguni. Kwa hiyo Eric baada ya kufa spirit yake haikwenda kwingine, ikaenda sehemu ambako wanaita kama hall tupu. Kule akaingia makubaliano na nguvu na malaika ambaye alikuwepo kule, akampa nguvu za crow, kunguru. Akamwambia kwamba ana uwezo wa kurudi duniani kulipa kisasi kwa watu ambao waliweza kumuua, na ana uwezo akishafanikisha kulipa kisasi, ana uwezo wa kumrudisha mpenzi wake ambaye alikuwa ameuliwa, ambaye ndio Shelly. Kwa hiyo Eric anaingia makubaliano na yule malaika wa kule, anapata nguvu za crow, anarudi, anapambana na kundi zima la huyu gaidi ambaye anaitwa Vincent, anafanikiwa kuliangamiza lote, lakini yeye anashindwa kurudi tena duniani, lakini anafurahia kwa sababu amefanikiwa kurudisha ama kumrudisha mpenzi wake kwenye maisha ya kawaida duniani, yeye anakufa. Hii ni movie ambayo ilishaiktiwa zamani, ishachezwa zamani, lakini waliamua kufanya remake, waliamua kuirudia mwaka huu 2024. Ni movie ambayo ina story nzuri, ina funzo nzuri kwamba inafunza kwamba Mapenzi yanaweza kufanya watu wakasaidiana, hivyo kuishi kwa upendo ni kitu kizuri. Lakini ni movie ambayo kidogo imeangusha baadhi ya watazamaji kwa sababu sio kile kitu ambacho walikitarajia. Kuna baadhi ya vitu waandaji wa filamu kwa ujumla walifeli. Ndio maana unakuta hata IMDb rating kule wamerate kwa rate ndogo sana ya 4.7 kwa ya 10. Maana yake ni movie ambayo kidogo imeshuka kwenye expectation zao. Ila kiujumla ni movie nzuri, inaweza kutazamwa na watu wa rika lote, inavutia na pia ina ujumbe mzuri. Usisite kutazama A Digital pamoja na kusikiliza AFM kwa vipindi vinavyovutia kwa ajili ya wote. Bye bye.